Wimbo gani wa JEFMASTER ambao unakumbuka BANDAGO amewahi kutengeneza?
Ambao JEFMASTER ameutengeneza. Ya kwanza nakumbuka ni ya Ngwea speed nani, speed 120.
120. Amen.
Lakini ametengeneza ngoma ya Roma pia, nadhani ilikuwa ni Zimbabwe kitu kama hicho, ametengeneza ile.
Yeah. Ile Zimbabwe, I mean, yeah, true that.
Na ngoma nyingine mimi mwenyewe nimesha produce ngoma kibao tu ambazo zipo zikutoka, lakini
Yeah. Deal anaitwa JEFMASTER say, oh, shout out to you bro. Hiyo tumepata tagi kutoka kwa mwanangu Mjiko. Amenichana kusana na JEFMASTER kwamba ndio mtu ambaye alikuwa ametengeneza spidi 120 ya Ngwea ambaye muda fulani hivi tulikuwa tuna pastori kidogo kufanana fanana na Nipsey Hussle na vitu vingine. All stuff is good son. Leo bwana BANDAGO tuko naye leo, BANDAGO is in the house. Kitu gani ambacho BANDAGO hata kikaa kimya muda mrefu sana watu wataendelea kukumbuka toka kwake?
Mara nyingi nakuwa nakumbushwa kwa nini hauimbi, kwa nini hautangazi. Hivyo ni vitu viwili vikubwa ambavyo huwa naulizwa na watu. Umeona kosa hata majuzi, hata nakutana hata majuzi kati hapa nikutana na Madi, nani, Mac D.
No, Mark D. Yeah.
Amelalamika sana, sema wewe uko wapi? Wewe unafanya nini? Umeona?
Amen.
Ufanye muziki, hautangazi vipi? Yaani hivyo vitu viwili ni vikubwa ambavyo watu wananiulizia.
Ni kwa sababu gani ufanye hivyo vitu vile?
Sikufanya hivyo vitu viwili kwa sababu tu na mlolongo wa mambo. Ujue kwanza tulipofanya muziki, kipindi tunafanya muziki ilikuwa ni changamoto kuendesha maisha kupitia muziki. Kwa hiyo kutokana na changamoto ilikuwa ni hiyo, ndio maana tukakimbilia katika utangazaji. Lakini muziki ilikuwa ni kitu kikubwa japo na utangazaji ulikuwepo ndani.
Oh yeah. Amen.
Kwa hiyo baada ya kuingia katika utangazaji, baada ya kuwa tumefanya muziki, ile ikapunguza tena nafasi ya kufanya nini? Muziki. Kwa sababu tena ukiwa media hii, labda media nyingine inaweza isicheze kwa sababu labda wewe ni mtangazaji wa redio nyingine, si ndio?
Yeah, true that. Yeah.
Kwa hiyo baada hapo pia tukawa tumeingia katika masuala ya media, ndio ikawa imepunguza punguza kasi ya muziki. Lakini japo muziki bado naendelea kufanya kila siku. Muda mimi na ngoma kibao tu ambazo hazijarekodi, I mean bado hazijareleasiwa, lakini ziko studio na nini na rekodi karibia kila siku.
Oh yeah.
Kwa hivyo ndio imekuwa vitu vikubwa.
Kuwa kimya kwa BANDAGO, kitu gani ambacho BANDAGO anajutia mpaka leo?
Anajutia. Anajutia.
Yeah.
Nachojutia ni najutia kwa nini naona na deni kubwa sana la muziki. Na naona na labda nina vipaji ambavyo sijavifanyia kazi. Hicho ndo kitu ambacho nina, yani najisikia vibaya kwa nini sijavitimiza. Ni hivyo.
Oh yeah. Tuna kazi sasa hivi ya BANDAGO eh. Hii kazi tumefanyia wapi man?
Yeah. Hii ngoma imefanyika MJRECORDS.
Oh yeah.
Imefanyika MJRECORDS pale Beef Chando ametengeneza beat ya hii ngoma.
Yeah.
Na nimeingiza vocal na Daxo, alafu mix na mastering amefanya MARCOCHALI. Kwa hiyo ni brothers watatu ambao wameshiriki katika kukamilisha hii ngoma.
Yeah man, sehemu moja. Kitu kizuri sana. Story ikoje kuhusiana na wimbo?
Story, kitu cha kwanza haikuwa beat ya ngoma rasmi ya hii ngoma. Nilikuwa nimetengeneza kwa ajili ya ngoma nyingine. Na hii ngoma baadaye ndo nikaja nika switch kutoka wimbo mwingine wangu mwingine kuja kutengeneza katika hii beat. Na mwanzo hii ngoma ilikuwa katika mtindo wa kurap.
Oh yeah.
Ilikuwa katika mtindo wa kurap, lakini baada ya kuwa tumetengeneza hizi beats nikaona mbona kama naweza nikapata melodies na nini na nini, nikabadilisha paka kuja kwa katika hii. Kwa hiyo ndo nikutana na Beef Cha pale na nini, nimeipanga vizuri katika miondoko kama hii ya dancehall na nini, fusion, afro fusion na vitu kama hivyo. Tukawa tumeipiga vocal na hatimaye kuja kutengeneza ngoma hili hapa.
Oh yeah.
Kinoma Noma.
Ngoma inaitwa Zimia, eh?
Yeah.
Well.
Zimia, Zimia, Zimia. Lakini mara kwanza ilikuwa inaitwa Kinoma Noma, eh?
Mwanzo ilikuwa inaitwa Kinoma Noma.
Eh.
Ilikuwa inaitwa Kinoma Noma na mpaka studio hata ni seviwa ya mwanzo, hata katika simu yangu ya mwanzo ile version ya mwanzo kabisa ni ambayo imeseviwa nini Kinoma Noma. Hata final mixing pia hii ngoma ilikuwa imeandikwa Kinoma Noma. Lakini baada ya kuwa Kinoma Noma zimetoka tena ngoma mbili zinaitwa Kinoma Noma, alafu kuna ngoma nyingine pia ikawa imetoka ambayo kidogo ilikuwa na melody inataka kusound kama hii Kinoma Noma ya kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo ukaona kuleta tena nyimbo tatu kwa mwezi wa 9 ambazo zinaitwa Kinoma Noma inakuwa tena si sawa tena, umeona? Kwa hiyo tukaamua kuipiga Zimia, ndio ikawa hii Zimia.
Amen.
Oh yeah.
Yeah.
Maana pia ulimention kwamba wakati tunarekodi Kinoma hii Zimia, Young Lunya alikuwepo studio. Young Lunya pia ameshirikishwa kwenye ngoma nyingine Kinoma Noma ni wa pili.
Yeah.
So mwisho wa siku akasema basi zikawa Young Lunya aliiba zile nani zako akapewa kwa Nikki wa Pili zile.
Kuwepo studio alikuwepo, ndio. Na alikuwepo pale, Dax alikuwepo studio na wasanii wengine, ma DJ wengine walikuwepo. Wa club DJ nani nimesahau majina, lakini kuna ma DJ wawili watatu ambao walikuwepo siku na record. Umeona? Na siku hiyo pia alikuwepo Bambo.
Bambo.
Bambo na mtoto wake Bambo.
Mtoto wake Bambo alipenda sana ile ngoma wakati mimi na record.
Oh yeah.
Na kulikuwa kuna baadhi ya parts za mwisho kabisa ambazo tumezitoa katika final mixing ya sasa hivi, ambazo alishauri kwamba ai, kwa nini usiweke huko nini dogo ambaye kama alipenda sana wakati tuko pale studio kwa kaka muda wote anasikiza nini. Lakini studio alikuwepo.
No, yeah.
Yeah.
Maana pia hii ngoma ni ya Nikki ambaye ikamshirikisha Young Lunya.
Ah, sasa ipi sasa wewe?
Hiyo Kinoma Noma ambayo mimi naizungumzia mimi.
Ah.
Sababu yeye amekubali kwamba kuna Kinoma Noma kama tatu
Oh yeah.
Yeah, na Nedi pia ana ngoma inaitwa Kinoma Noma.
ambazo ziko mtaani. Kinoma Noma.
Yeah.
Ana ngoma inaitwa Kinoma Noma.
Lakini wasema ambayo ina sound kwenye ngoma ya Zimia ya Bandago, pia kuna maneno ambayo na sound pia kwenye Kinoma Noma ya Nikki wa Pili.
Yeah.
Umeona bwana? Nikki pia tulizungumza naye hii imesound vipi? Sababu wewe unasema kwamba Young Lunya alikuwa studio tuna rekodi.
Yeah.
So Young Lunya pia amesikia kwenye ngoma ya Nikki wa Pili. So inawezekana yeye ndo ambaye alichukua zile melody akazipeleka kule upande wa pili. Nikki alikataa, sababu Nikki ndo mmiliki wa hiyo ngoma. Yeye binafsi tuongea naye na alikataa, na haya ndio ilikuwa ni maoni yake.
Oh.
Sasa hivi kweli ni unaweza ukasema kwamba wewe ni msanii wa kwanza kusema neno kinomanoma kwenye wimbo? Kama hata wewe sio mwanamuziki, lakini kama ningekuwa nimekuingiza katika hiyo engo ya kuwaza unataka kuimba kitu kama hicho, I think kama ungeweza kutoa melody tatu, hiyo melody lazima ingekuwepo hapo. Sasa hiyo sio hoja. Nafikiri hoja hata angerekodi miaka 10 yani sio hoja. Yaani kwanza moja, neno kinomanoma ni neno lipo tu. Yaani mtu anaweza kutumia, kila mtu kama ni kama una wimbo unasema nakupenda, au una wimbo unasema noma, au wimbo useme staki, au wimbo useme nakuja. Yaani hivi vitu vipo tu. Cha pili, hiyo melody ni melody ambayo ipo, ni melody rahisi. Yaani kama unataka kusema kinomanoma, hiyo ndio melody itakuja, kwa sababu kinauma noma ni yani ni umetamka taratibu hicho kitu. Yaani kama kwenye bolingo kuna melody ambazo ipo huko, nafikiri yeye anaona kama mwanamuziki atakiwa kutoa hoja kama hii.
Yeah, tushare pia kwa upande wako hii comment ya Nikki.
Ni unajua panapotokea kitu kama hiki kila mtu anaweza akatoa maoni yake kwa upande wake. Swali hili la mwanzo unakumbuka hata mimi mwanzo, na ndio maana hata wakati ngoma imetoka sikuzungumza kitu chochote wakati nimesikia.
Yeah. Yeah, tuiface kidogo, tuiface mic kidogo tuko mbali.
Wakati ngoma imetoka ya Kinoma Noma, yani kwa pili, sikuwa nimezungumza kitu chochote kwa sababu sikuwa na sababu ya kuzungumza kitu.
Yeah. Yeah, man. Yeah, deal.
Lakini baada ya kuwa ngoma yangu imetoka na nimefanya interview na kituo cha television, wakauliza mbona ngoma hii ina sound kama katika ile Kinoma Noma, mbona ina sound kama ya mtu fulani?
Yeah. Yeah. Kama ngoma fulani. Yeah.
Yeah.
Pale ndipo mimi nikatoa maelezo jinsi ilivyokuwa siku ile. Sizungumzii neno Kinoma Noma kwa sababu mtu amesikia na sound Kinoma Noma kama ile pale.
Yeah, man.
Nazungumza mtu ambaye alimba chorus ndiye ambaye alikuwepo studio. Umefahamu?
Yeah.
Wakati mimi naingiza pale studio. Kwa hiyo mtu atakapozungumza yote na maoni yake yote, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa black and white.
All is good, I say. Tuko na kazi leo ya Bandago. Hey, inaitwa Zimie au sio
Zimia.
Yeah.
bwana, kina manoma tushaifuta. Bandago, sikia mwanangu.
Yeah.
Tuambie nini Watanzania wote ambao wanasikiliza, wamekusikiliza leo na wanaenda kusikiliza kazi yetu sasa hivi.
Ni music support, mziki mzuri. Umeona, kuangalia kipi ni bora na kukisupport. Na hii sio kwa Watanzania tu, kwa watu wote katika sanaa yote kiujumla, kazi yote ya sanaa, talent yoyote labda ni kusupport kile kitu kizuri, basi kuweza kusupport, kwa sababu kiu ya yule mtu mwenye talent au kiu ya mtu mwenye kitu kikubwa mwenye sanaa ndani yake huwa ni kuona kitu chake kinaonekana kwa watu na kinakubalika kwa watu. Hiyo ndio inakuwa ni furaha kubwa kwake yeye, na hivi vitu vingine vinakuwa tu ni matokeo mengineyo.
Oh yeah, old school.
Yeah, kwa hiyo ni support.
Old school. Kazi yetu bado ina video.
Yeah, bado haina video na niko katika mikakati. Ilikuwa ni shoot wiki iliyoisha, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri alikuwa ananishutia video akawa amepata kazi ya matangazo makubwa. Kwa hiyo sasa unajua atakabidi bana tulia kidogo kwanza hapo, lakini nadhani weekend hii tutakuwa tumekamilisha.
Oh yeah, oh yeah. Ya Mungu mkubwa, yeah man. Yeah man. Yeah.
Kuanzia wiki ijayo mambo yanaweza kuwa kwa mazuri kwa ajili ya kutoka video.
Big thing bro. Na I'm sure iko inapatikana kwenye digital right platforms na nini huko.
Kabisa kabisa.
Oh yeah.
Inapatikana kote na vivyo pia hata YouTube unaweza ukaingia sasa hivi ukaicheki pale, na platform zote za music, na watu wamekuwa wanaulizia ngoma zangu kibao za nyuma, na nataka kusema kwamba nataka kuziweka ngoma zangu zote kwa sababu naulizwa michano, naulizwa sijiachie, na ngoma kibao ambazo nimeshazifanya, na kuna nyingine ambazo labda haijajulikana kama nilikuwa nishazitoa.
Yeah man. Yeah.
Kwa hiyo zote zitapatikana katika platform zote za music ambazo zinapatikana.
Oh yeah.
Yeah man.
Well, we done it. I'd say anaitwa Bandago. Kazi yake sasa hivi inafuata na leo inafunga session ya Kiss Club XFM leo sasa ni TBT, hiyo sio. Itana kesho inakuwa ni Friday kama kazi, kesho ni Friday vibe, so lisala kwanza mpaka la tatu inakuwa ni michano tu. Shout out to you Bandago. Maisha marefu, kila kitu fresh, au sio? My name is Fraji Abbas underscore Mkasi, Hans Well, DJ Crush anamaliza mchezo.
Yeah.
Yeah!
Toka long time na kujua navyokupenda, mbingu ardhi vinatambua, halali kukupata ulivyonisumbua, Sumbua mama, umezinyamazisha kelele nilikuwa napiga, hakuna penzi la kweli katika maisha. Maisha. Mama, umenibadilisha na kufuta kauli yangu, sitooa maisha iliyokuwa ikiwa kera uliyowapita. Majeshi yangu kwako nasimamisha, pete hii ya uchumba nayokuvalisha. Sio kwamba nakupenda sababu tu unanipenda, nakupenda kwa sababu umenielewa na wangu usela ndani umenipokea, sijagonga kwa hela. Nakuzimia, zime, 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 zime. Kinoma noma. Na na nakuzimia, zime, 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 zime. Kinoma noma. Oh. Wazushi nao yao maneno, nia yao kukatisha letu pendo. Hey mrembo, pakwi rangi upepo, ulipo nipo love, love, love. Wengi wanao kutolea macho, wanauliza kipi hasa kwangu upatacho. Hili jibu lako natumia nilicho nacho kukutimiza. Mama, umezinyamazisha kelele nilikuwa napiga, hakuna penzi la kweli katika maisha. Maisha. Mama, umenibadilisha na kufuta kauli yangu, sitooa maisha iliyokuwa ikiwa kera uliyowapita. Majeshi yangu kwako nasimamisha. Nakuzimia, zime, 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 zime. Kinoma noma. Na na nakuzimia, zime, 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 zime. Kinoma noma. I've got you, babe, to make me feel alright. Got you,